Wanajeshi wa Israel wamefanya mashambulizi makubwa na wameua takribani wa Palestina 27 katika mashambulizi ya vifaru na angani kote Gaza, huku vifaru vikizidi kusonga mbele kuelekea kaskazini magharibi mwa Rafah karibu na mpaka wa Misri. Mashambulizi yaliyoisha ya Israel katika eneo hilo yameendelea siku ya Ijumaa, hata wakati mzozo sambamba katika eneo la mpaka la Lebanon na Israel unaohusisha washirika wa Hamas, Hezbollah ulivyozidi. Katika mji wa kusini wa Rafah, takriban wa Palestina 13 ikiwa ni pamoja na watoto watatu waliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel eneo ya makazi mawili katika eneo la Mesbah. Tarek Abu Azum wa Al Jazeera aliripoti kutoka Deir Balah katikati mwa Gaza akisema maeneo hayo mawili yaliharibiwa kabisa katika shambulio hilo. Vikosi vya ulinzi vya raia vinahangaika kufika eneo la shambulizi huku mapigano kati ya Hamas na Israel yakiendelea katika eneo hilo, alisema. Bado kuna watu wamezikwa kwenye uchafu. Vifaru vinasonga mbele zaidi hadi eneo la kaskazini magharibi la Rafah likisaidiwa na ndege, wakazi waliambia shirika la habari la Reuters. Moto mkubwa na mlipuko ilisikika katika maeneo ya mashariki mwa mji huo ambapo wanajeshi wa Israel walilipua nyumba kadhaa kulingana na wakazi na vyombo vya habari huko vya Hamas. Wapiganaji wetu wanahusika katika mapigano makali ya bunduki dhidi ya wanajeshi wa Israel ambao waliingia katika kitongoji cha Tanur huko Rafah, mrengo wenye silaha wa Hamas ulisema katika taarifa yake. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema mashambulizi ya mizinga ya Israel yameua watu wanane na kujeruhi wengine kadhaa katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katika eneo la kati la Gaza, na wengine sita waliuawa katika shambulio la anga kwenye nyumba moja katikati ya mji wa Gaza. Katika mji wa kaskazini wa Beit Hanun, shambulio la Israel dhidi ya gari lililoua na kuwajeruhi wa Palestina kadhaa, madaktari walisema. Jeshi la Israel limesema kuwa vikosi vinaendesha shughuli zao mjini Rafah vimewaua mamia ya wapiganaji wa Kipalestina waliokuwa kwenye mahandaki na vilipuzi na kuharibu miundombinu ya kijeshi katika wiki chache zilizopita. Marekani na wapatanishi Qatar na Misri wamejaribu kupata mapatano kati ya Israel na Hamas kwa miezi kadhaa, lakini wameshindwa kuleta makubaliano. Vikwazo viwili vimekuwa vigumu sana: matakwa ya Israel kwamba uhifadhi wa vikosi katika ukanda wa Philadelphia kati ya Gaza na Misri ni maalum na maalum ya kubadilishana kwa mateka wa Israel kwa wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel. Vita vya hivi punde zaidi vya Israel dhidi ya Gaza vilianza baada ya Oktoba 7 wakati wapiganaji wa Hamas walipoingia Israel na kuua watu 1200 na kuchukua mateka wapatao 250 kulingana na hesabu za Israel. Tangu wakati huo, Israel imekuwa ikishambulia eneo hilo bila kuchoka na kuua zaidi ya Wapalestina 41,000 kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Afya ya eneo hilo, huku ikiwafukuza karibu wakazi wote milioni 2.3 na kusababisha mgogoro wa njaa na kusababisha madai ya mauaji ya halaiki katika mahakama ya dunia ambayo Israel imekanusha. Kati watu wa Lebanon wanavyokubali mashambulizi ya vifaa vya mawasiliano ambavyo viliua na kulemaza watu wengi, umma wa Israel sasa hivi unaonekana kugawanyika kati ya shambulio hilo na woga juu ya athari zinazoweza kutokea katika eneo ambalo hali ya wasiwasi katika hatua ya kuvunja vita vya Israel dhidi ya Gaza vinakaribia mwaka mmoja. Ongezeko hili la hivi punde zaidi katika mfululizo wa matukio yanayohusu mauaji, mbali na kuwa takribani watu 41,000 katika vita dhidi ya eneo lililozingirwa, Israel imefanya biashara na Iran iliyokuwa ikiitishia, ilishambulia kwa mabomu Yemen kulipiza kisasi shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Houthi na kubadilishana moto karibu mara kwa mara na kundi la Hezbollah. Siku ya Jumanne na Jumatano alasiri, maelfu ya vifaa vya mawasiliano vya Hezbollah vililipuka katika kile kinachoonekana kuwa mfululizo wa milipuko iliyoratibiwa kote Lebanon pamoja na Syria. Hata hivyo, watu 32 wanadaiwa kuuawa wakiwemo watoto wawili na maelfu kujeruhiwa, wengi wakiwa vilema au kuharibika kabisa kutokana na mashambulizi hayo. Hatari zinapopotea kwa wachache ndani ya Israel, duru zinasema furaha juu ya mambo mapya na ujanja wa mashambulizi hayo huchanganyika kwa uhuru wa wasiwasi juu ya matokeo yao yanayoweza kutokea kutoka kwa makundi hayo ya Hezbollah, Pamoja na Hamas. Mtazamaji, unayo nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.